Wa ligi kuu ya NBC unasomeka Young Africans akiwa katika nafasi ya kwanza, Simba ya pili, Azam FC nafasi ya tatu. Tofauti ya timu hizo tatu kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya tatu ni magoli tu, lakini wote wana alama sawa, wote wakiwa na alama 9 wakiwa wamecheza michezo mitatu, lakini wawili wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Young Africans na Simba. Karibu tuzungumze na mzee wa Salute, hatujamshuhudia hivi karibuni hata kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos hatujapata kusikia mawili matatu kutoka kwake. Karibu sasa tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho walikifanya Simba mbele ya wagosi wa kaya Coastal Union, lakini mwendelezo kwa ujumla wa kikosi cha Simba. Je, kwake ana maoni gani kuhusiana na performance ya Shabalala na Kapombe? Maoni yake yanaenda tofauti na watu ambavyo wanaibusha mijadala mingine kuhusiana na nyota hao wa Simba. Karibu mzee wa Salute, mambo vipi?
Safi, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kitambo kweli hatujaonana.
Muda mrefu.
Muda mrefu, na nilikuwa sipatikani, baadhi ya watu wakasema au huyu ameisaliti timu yake. Lakini siwezi kuisaliti.
Mzee wa Salute, tumeshuhudia mechi ambazo mmecheza, lakini kubwa ni ya hivi karibuni ambapo Jean Baleke akipiga hat-trick na si mara moja akifanya hivi, na goli tatu alizofunga na hat-trick yake hiyo ni kwenye kipindi cha kwanza dhidi ya Coastal Union. Tuelezee namna ambavyo Jean Baleke ameendelea kuwapa furaha mashabiki wa Simba na kuendelea na performance nzuri kwenye kikosi hicho.
Kwanza Jean Marc Otos Baleke ni forward ambaye ni unstoppable. Nikisema unstoppable ni forward ambaye hazuiliki, hashikiki. Yani ni tuseme ni kama mwekundu wa da watoto wa Msimbazi. Kwa nini ninavyokuambia hivyo? Jean Baleke alitoka Kongo akiwa ni mfungaji wa magoli bora. Katoka Kongo kaja Tanzania, lakini alikuja Tanzania kwa kipindi kifupi sana na alicheza nini ngwe kama inaelekea kuisha. Lakini ni mtu ambaye alifunga takriban goli si chini ya, alifunga goli 10 kama sijakosea. Sasa Jean Baleke ametaka kuonyesha kwamba msimu uliopita nilifika katikati. Sasa msimu huu naanza mwanzo sasa. Sasa tunaanza mwanzo hadi mwisho tuone, je, ile nafasi nilibahatisha au ni uwezo wangu? Kwa hiyo huu uwezo ndio uwezo wa Jean Marc Otos Baleke, na bado sana ataendelea kufunga sana. Na kikubwa zaidi nilichopenda wakati tunacheza na Power Dynamo, asilimia washabiki wengi ambao hawajui mpira, maana kuna washabiki na washabiki wasiojua mpira, walikuwa wanasema Jean Baleke anakosa magoli, inakuwaje? Sasa juzi kawaonyesha kwamba hata kazini huwa kuna siku mbaya na siku nzuri, lakini kwa Jean Baleke asilimia kubwa huwa anakuwa ana siku nzuri kazini. Kwa hiyo katika swala la ufungaji, washa wifi na usizime data. Bado yes, yani Baleke na Fili mambo bado, squad ligi sio imeanza, wala usiwe na wasiwasi.
Baleke na goli 5 na anaongoza kwa idadi ya magoli kwa wachezaji wote ligi ya NBC.
Yes, anaongoza kwa sasa hivi, na binafsi siwezi nikasema kwamba tayari ameshakutawazwa kuwa mfungaji bora. Hapana, mimi huwa nasubiri mpaka mbio, yani zile mpaka ngoma iishe. Ndio maana hapa mtu anakuambia mimi ni wa kwanza bwana, ni magoli hayo, mimi ni wa kwanza. Waga sihesabi, yani sihesabii hapa, huwa nahesabia pale ambapo tumekimbizana mwishoni kule. Ndio maana hata sisi katika watu wenye imani ya dini ya Kiislamu tukiwa tunasali mwisho huwa tunasoma dua bihusnil hatima ya Allah, yani maana bihusnil hatima tunaomba mwisho mwema. Kwa hiyo mwisho mwema ndio huwa na ujadili sana kuliko mwanzoni, japo biashara ni asubuhi, jioni ni mahesabu, ni katika kuangalia tunaokota kipi na kipi tulichopoteza, ili mwaka huu yale yote ambayo tuliokuwa tunahitaji tuyakamilishe na tuyapate.
Mmoja ya nyota ambao wana Consistency ya ubora wao uwanjani ni Shabalala pamoja na Shomari Kapombe, lakini mara baada ya mechi ya Power Dynamos kuibuka mijadala na mizozo, wapumzishwe, wametumika sana. Upi mtazamo wako kwa viwango vyao mpaka hii leo? Mimi bado naamini ni nyota ambao wanakidimua hasa kwenye kikosi cha Simba mpaka iishe, ndio wanaamini wao imeisha.
Unavyoamini wewe na mimi ndio ninavyoamini hivi hivi. Lakini tusiwafanyie watu vurugu, tusiwapige watu ambao wakiamua kutoa maoni yao. Katika katiba ya Tanzania bila shaka ni katika ibara ya 8 au ya 16 kama sijakosea, inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni ili mradi asifanye nini? Asivunje sheria za nchi. Lakini katika mpira pia inapaswa tufundishane kwa hoja. Yani no research, no right to speak. Binafsi mimi ukiniambia fulani anacheza performance ya chini, nitamuuliza performance ya chini unaangalia nini? Mimi naona tu simuelewi, basi nitaona hapo hujanipa data, alafu mimi ndio sasa nitakupa data. Ili mtu acheze performance unaangalia nini? Mfano kama team. Nitakuja hapo kwa Shabalala. Timu kama timu, juzi tunacheza na Coastal, watu wale wengi, wengi, washabiki wengi walisemaje? Timu haifanyi nini? Haichezi. Na bahati nzuri huwaga nakaa na ndugu yangu fulani anaitwa Arafati bin Jumaa, ananiambia kweli timu haichezi. Na mimi nikamwambia hivi, sasa kama timu haichezi, ili kucheza kwa timu unaangalia nini? Ndio maana nasema watu jamani, msiwafanyie watu vurugu, inatakiwa muwape elimu. Muono wangu mimi, timu ili icheze huwa naangalia criteria nyingi sana. Criteria namba 1 huwa naangalia magoli. Criteria namba 2 huwa naangalia ball possession. Criteria namba 3 huwa naangalia utengenezaji wa magoli, yani shot on target na goal attempt. Criteria namba 4 na kuendelea ni vya ziada tu, kona, off target, foul, kadi za njano, nyekundu. Ila asilimia kubwa naangalia criteria 3 4 kama hizo za mwanzo. Haya, sasa tuje kwenye mechi ya Coastal. Simba na Coastal. Mechi imeisha. Nimesema criteria namba 1 naangalia nini? Magoli. Goli ngapi? 3-0. Kashinda nani? Kashinda Simba Sports Club. Timu haichezi vizuri hiyo. Timu imeshinda. Criteria namba 1. Criteria namba 2, ball possession. Mechi imeisha. Ball possession, Simba Sports Club ana ball possession 83 kulingana na mujibu wa Azam TV hiyo. Ball possession 83. Coastal 83, Coastal alikuwa 87. Simba 87, Simba sorry 87. Coastal ana 23. Ana 13 kama sijakosea. Maanake ukichukua 87 jumlisha 13 ndio unapata 100%. Coastal ana 13. Ball possession. Hapo nani ameongoza ball possession? Simba. Timu haichezi vizuri ila possession imeongoza. Mambo mawili hayo. Kwenye ninapokuambia timu ina ball possession. Tunakuja nani, criteria namba 3. Criteria namba 3. Naangalia shot on target, goal attempt. Tunakuja shot on target. Simba kafanya shot on target 13. Coastal kwenye lango la Coastal. Coastal kafanya shot on target 2. Shot on target Simba na Coastal. Wapi ana shot on target nyingi? Simba. Timu haichezi vizuri hiyo. Tunaangalia goal attempt. Goal attempt ni goli mtu kupiga shuti kuangalia lango. Simba ana attempt 7. Coastal ana attempt 2. Attempt Coastal na Simba. Yapi kubwa hapo? Simba ana attempt nyingi.
Nadhani kwa nini
Unaniambia timu haichezi vizuri. Bado sijamaliza, bado sijamaliza. Kona. Simba kapiga kona 5, Coastal kapiga 2. Timu gani imepata kona nyingi? Simba.
Timu haichezi vizuri. Bado sijamaliza shot off target. Simba kapiga shot off target 3, Coastal kapiga 2. Ina maana bado Simba alikuwa na uwiano mzuri wa kupiga ugolini asilimia kubwa. Unaniambia hapo timu haichezi vizuri. Kadi za njano Simba kadi za njano kapata 2, Coastal amepata 3 pamoja na red card. Kwa hiyo uwiano mzuri ambao Simba kapata kadi za njano chache, wale wamepata nyingi. Bado unaniambia Simba haichezi vizuri. Kwa hiyo criteria zote hizo nazokupa unaniambia timu haicheze vizuri. Icheze vizuri.
Watu wamezoea pila birudani, pila biriani, watu wamezoea pila biriani
Mnaitaka pira biliani. Aha, sasa hili ndio pira biliani, yani kwamba pira biliani ni kwamba uongoze
La kwenye takwimu hilo la sasa.
uongoze kwa mashuti, uongoze kwa on target, uongoze kwa possession, ndio pira biliani hilo. Mfano Simba ndio imeongoza kupiga pasi nyingi, pasi 1300, pasi 1300 mpaka dakika hii tumefika hivi. Halafu unaniambia Simba haichezi vizuri. Brother, waandishi, ndio maana nawaambia no research, no right to speak. Na watu msiwapige wakitoa.
Maoni yao.
Washabiki wote wa Tanzania, usimpige wala msimfanyie mtu vurugu anapotoa maoni yake. La mwisho nimalizie kwa kusema watu walikuwa wanioni, nilikuwa nimeenda Kigoma bwana. Nilivooa watu wa Kigoma wakasema bwana, harusi za huko Dar es Salaam ni za kwenu, sisi wenyewe tumeandaa nini? Tumeandaa harusi yetu, tumeandaa sherehe yetu, tafadhali tunakuomba uje tufanye sherehe huku kwetu. Sasa mimi nikamwambia jamani, naombeni tafuteni sehemu ambayo iwe international break, yani hapa katikati hapa. Sasa international break walioitafuta ndio siku ilikutana na Simba na nani na Power Dynamo. Ndio maana zile ruti za mbali za kwenda Zambia sikwenda. Kwa nini? Nilikuwa kwenye shughuli hiyo tayari, walikuwa wamesha andaa. Kuna kitu kinaitwa ethical dilemma. Dilemma, unakuwa una vitu viwili vitatu kwa pamoja, unachagua kipi niache, kipi ni nani. Lakini nikaona hapana, familia, ukoo wameshaandaa sherehe, acha niende nikajumuike. Kwa hiyo nilikuwa huko, tukafanya sherehe ikafana, lakini nilichopenda zaidi, kumbe kupitia hii mipira sisi tunafahamika mno bwana. Kuna duka moja la mavazi linaitwa Khalid Classic Wear. Akasema wewe ndo mzee wa saluti na kuona kila siku. Mimi bwana uaga na kukubali sana, naomba nikuvalishe kwenye harusi yote kabisa. Bila shaka uliona nilivyopendeza, suti kali. Huyo Khalid Classic Wear wanapatikana Kigoma mjini, stendi ya barabara inaitwa Lumumba. Wanauza nguo za kiume, jinzi, suti, kadeti, mashati, viatu. Kwa hiyo nikaona nisiwe mchoyo sana wa fadhila, muone Khalid Classic Wear. Ina maana walivyonifanyia shopping wakanipa na mfuko. Bwana, mfuko wetu huu hapa, tunaona Khalid Classic Wear, tunauza nguo za kiume, viatu, mashati. Sasa nikaona viatu nilivyoenda harusini hiyo siku hiyo, nikaletewa mnyama wa namna hii hapa kama unavyoona hapa. Kwa hiyo nikaona kupitia Ayoma, kupitia vyombo vya habari, kumbe kuna watu wanatuangalia kwa jambo, yani kwenye jicho la lingine kabisa, kutokana na sisi ambavyo hatujielewi. Yani sisi tunajichukulia poa, kumbe kuna watu wanachukulia kwamba huyu anaongea pointi sana. Ndio maana umeona suti kwao, viatu kwao, kila kitu nilichovaa wamenivalisha wao, na tiketi ya ndege, wanikatia tiketi ya ndege kunileta hapa. Kwa hiyo ninaweza nikasema nawashukuru sana waandishi wa habari Ayoma na vyombo vya habari vingine Kwa kuweza mimi kutoa mawazo yangu na watu kuyaona na watu wakaona huyu kwetu anaweza akawa ni balozi mzuri sana na kuaminiwa na mtu kutoa gharama zote hizi za kunivalisha kila kitu. Kwa kweli nizidi kuwashukuru sana, na pia ni declare interest kwa sasa hivi watu wa Kigoma na watu wa mikoa ya karibu, jamani, msihangaiki tena kwenda Dar es Salaam nini. Khalid Classic Wear pale pale anaagiza vitu kutoka China, Thailand, Dubai, Uturuki. Pale pale mnaweza mkaenda Kigoma mjini. Kama hamna namba za simu, mtawasiliana na Ayoma, watawapeni namba zangu, mtawaunganisha na wao bila shaka kuliko ule umbali mrefu. Kwa hiyo naweza nikasema shukrani sana vyombo vya habari, mmeniheshimisha.
Asante sana.
Asante sana na karibuni sana.